Mji mkuu wa Zimbabwe ndio kitovu cha muziki wa Zimdancehall, mtindo wa muziki unaovuma mijini. Muziki huu ulio na chimbuko lake nchini Jamaica unavuma katika kila kona na kila klabu huko Zimbabwe.
Zimdancehall yangu ndigara feeling yekungonzwa kuti this type of music.
Zimdancehall iko ndani yangu. Nahisi kwamba muziki huu ni kama wangu tu. Hii ni studio ya vijana wa mitaani walio na talanta ambao hawawezi kukimu gharama ya studio.
This is a studio for the ghetto youth who cannot pay a studio though they have talent.
The youths have to say out from within what they feel, how they live.
Vijana lazima waseme wanavyohisi, wanavyoishi, na hii ni njia yao ya mawasiliano.
This is their way of communicating. And Mbare is the heart of Zimdancehall.
Na Mbare ndiyo moyo wa Zimdancehall.
Nice Killer.
Mtaa wa Mbare ndio unaotoa wasanii wakubwa zaidi nchini Zimbabwe. Wengi walikuwa wamesajiliwa katika studio ya kurekodi ya Chillspot. Miaka 6 iliyopita, Chillspot ilianza kama kastudio kadogo tu katika nyumba ya DJ Fantan. Leo hii DJ Fantan na producer Levels wanajaribu talanta mpya XXX au Nice Killer katika studio yao.
Vayeukei uye, vayeukei, vayeukei uye, achavadzosa ndiani zvavakaenda kure.
Nice Killer anaimba kwa lugha ya Shona kuhusu familia inayomlaumu mtoto wao aliyerogwa na ambaye ni chanzo cha dhiki yao. Mwishowe mtoto huyo anafukuzwa nyumbani.
Zvinhu zvandiona everyday, zvinhu even life yatinorarama everyday kuno kuMbare here, life yatinorarama everyday, dari ndo zvinhu zvandongoimba izvozvo, zvinhu zvinongoexperiencewa sometimes ndichitofambawo ndongoona zvinhu zvichiitika, then ndongonyora song about it, ndo zvinondiinspire.
Ni vitu ninavyoviona kila siku hapa Mbare. Ni maisha kila siku. Hicho ndicho ninachokiimba, kile ninachopitia. Wakati mwingine natembea tu na kuona mambo yakifanyika, kisha naandika nyimbo yangu. Huo ndio msukumo wangu.
So it became popular because everyone could relate to this kind of music.
Muziki ulikuwa maarufu kwa kuwa kila mmoja anaweza kujihusisha nao na hata mashairi yanayoimbwa katika wimbo.
Everyone could relate to the lyrics which are being sung in the songs.
Kwa kuwa Nice Killer hawezi kulipia studio, Chillspot imemfanyia mpango, inamtengenezea nyimbo bila
Nice Killer ari peri pari Nokuti song inomwe munhu.
Akagona
malipo, ila
Akarova song
zvekudaro.
inamiliki haki na msanii mwenyewe.
Peter.
Nice. Back in the days, kurekodha kwaitonetsa, kwaidhura, kurekodha kwaidhura, kwainetsa.
Hapo awali ilikuwa ni vigumu na ghali sana kurekodi nyimbo.
But after Chillspot chipped in, me and Levels tapinda ipapo,
Baada ya Chillspot kuanza, bei ya kurekodi ilikuwa nafuu, na hapo ndipo tulipotambua kwamba Zimbabwe ina talanta na waimbaji.
recording yakatanga kuva affordable, and that's where patakatanga kuta find out kuti maZimbabweans atori netalent yekuimba.
King forward, Chill spot, Fantan and Levels, ability extension. Watch out, As are you, boom, ready as are you. No for them can stop this big
Mojawapo ya talanta hizo ni Nati Obon ambaye amekulia Mbare. Alikuwa mmoja wa wasanii wakuu wa Zimdancehall ambapo amewavutia mamilioni na nyimbo zake na video katika mitandao ya kijamii. Mafanikio kama haya ndiyo yanayowapa motisha wasanii wengine wengi. Mitaani, Nice Killer na kikosi chake wanasikiliza nyimbo zinazovuma kutoka kwa marafiki zao. Nyimbo nyingi zinasambazwa moja kwa moja kupitia Bluetooth na kusambaa kutoka simu moja hadi nyingine. Nice Killer ana matumaini kwamba atafanikiwa karibuni.
Zvinokwanisa kugamuchirwa nemaghetto youth fast, ndovanonyatsonzwa message yedu.
Tunachoimba marafiki zetu wanakielewa. Tunatoka mitaani sote na tunaelewa kinachofanyika huko, na Zimdancehall ni muziki sawa kabisa.
Maghetto youth ndo anonyatsoteerera message. So Zimdancehall, I had the feeling yandikangonzwa kuti ndofanira kuimba this music, this type of music, and inotiendesa kure.
Nataka kuimba na najua muziki huu utanifikisha mbali.
Kimataifa, Zimdancehall ni muziki unaokua. Tayari wasanii wanaandaa matamasha nje ya nchi na wameahidi kuzipeleka nyimbo zao Afrika Kusini na Nigeria. Kwa sasa maisha ya Mbare yanamfanya Nice Killer awe mashinani bado, ila ndoto yake bado ni kufika juu.
Zvinhu zvandiona.